Bwana vipi
Kama kawaida. Do you want English or Swahili language?
English.
English. And do you understand English?
Very well.
Okay, no problem. I speaking about football today or utakimbia wewe, utakimbia.
About
Sikiliza, ngoja
today's game.
Ngoja mpe kwanza kauli mbiu, mpe kwanza kauli mbiu.
tuna kauli mbiu ya dunia. Dunia itakuwa ijue.
Sawa, nipe kauli mbiu.
Wakitualika futari tunakula, kiporo tunakula, na wao tunawala.
Wakitualika futari kiporo tunakula na wao tunawala.
Wanasemaje? Waulize wanasemaje?
Wao ulizo wanasemaje?
Nyinyi mnasemaje nyinyi?
Na mbaya zaidi si hatususi.
Oya, hatufagilii sisi. Si hatufagilii hapa tususi.
Supu tumekula, tumekunywa supu, futari tumekula. Na wao wakija tunawala.
Supu yao, futari yao.
Supu yao.
Yao, na wao pia tunawala.
Supu yao, futari wao, na tunawataka wao pia waje tunawala.
Nisikilize Mpenja.
Sasa wao sijuzi walikuja je mkwepo?
Bwana Mpenja,
Wao ndo walituma mabodyguard pale wewe.
nisikilize Mpenja.
Wale mwambie John Charles Ahoua.
Tutumie elimu kidogo. Sikiliza, tutumie elimu. Kitu rahisi sana. Kipindi Simba anacheza na Azam uwanja ulifungiwa? Jibu swali, uwanja ulifungiwa na CAF?
Haujafungiwa.
Kwa nini Yanga alivyopewa uwanja afanye mazoezi uwanja ufungiwe? Wewe ujiulize maswali, wewe si mtu mzima. Yanga wamechimba uwanja, wamefukia dawa, uwanja una matuta. Mechi haziwezi kuchezwa.
Usisahau kuambia kama Azam kule pia amefukuzwa. Tabia hiyo hiyo ya mashimo shimo.
Kule wamefukuzwa. Hiyo hiyo wamefukuzwa.
Wanachimba kila sehemu.
Nakupa za ndani exclusive news. Huu uwanja nataka wahame kwa sababu watakufungua kamera. Kwa sababu Yanga ni washamba kamera.
Mnatusanua sasa.
Hiyo ni exclusive news tunakupa.
Hizo za ndani.
Chengine cha kukusaidia wewe na familia zenu, cha kukusaidia nyinyi na familia zenu.
Sawa, nipe.
Chengine hiki. Yanga sawa sawa na Bushman. Bushman anaziba mbele, nyuma yuko wazi.
Ameziba mbele. Kwanza muulize umeona movie ya Bushman?
Ushai kuiona? Wanaziba mbele, nyuma hapo wazi.
Wameziba mbele nyuma.
Nyuma kwa wazi.
Walishinda sita akatobolewa nyuma. Simba leo umeona tobwa?
Oh yeah.
Umeona? This is the Simba Sports Club, the great football from Africa and Central Africa.
Alafu from Tanzania au Africa.
Hatari hiyo baba.
Alafu wanashindwa kujua Simba ndio timu ya kwanza ambayo tunafanya sabu kipa, tunafanya sabu kocha, tunafanya sabu msemaji, tunafanya sabu mpaka mashabiki.
Simba Sports Club. Umeona? Unasikia balaa?
Alafu ndo mashabiki wale wale. Ukiwaalika supu wanakula, ukiwaalika futari wanakunywa na kila kitu. Sisi hatususi na wao tunawala.
Tajiri Benja anasemaje? Anasemaje Tajiri Benja? Anasemaje? Mpira ushabadilika. Sisi Simba tunaenda technology of football. Technology. Do you understand the technology?
Hiyo English mtaalamu.
Hiyo kitaalamu sasa tunauliza. Mambo ya factorize and analyze football.
Kiingereza hicho baba.
Zinapigwa and transformation pass.
Hamna interaction
Hiyo
Mtaalamu sana hiyo.
hapo.
utaalamu. Sisi washabiki wa Simba tuna elimu kubwa, diploma. Kama una elimu ya chekechea kashabikie Yanga. Ndio mashabiki wasiosoma Tanzania. Na waonea huruma, shabiki anashindwa hata kulifafanua jambo la kawaida. Hebu nikuulize kitu rahisi. Ndugu Mpenja TV na hizi nini? Ninaitwaje?
Bongo
Okay, no problem. Tunazidi kuchambua. Hebu nikuulize swali rahisi. Makomando wanaruhusiwa katika uwanja au tunajua wanaruhusiwa? Makomando hao. Kitaalamu kwenye mpira makomando hawamo, hawaruhusiwi. Simba inaenda kufanya mazoezi kikanuni, wanazuia na makomando. Wewe unajua jinchazi au wale wajua kina nani wale? Walijua Alishababi wamevamiwa. Kwa wachezaji wakakosa furaha, wakakosa amani, wakaogopa.
wakaogopa.
Ndio maana Simba akatoa taarifa kwa umma, hatuwezi kushiriki mechi, wachezaji wetu hawana furaha, wamevamiwa na Alishababi.
Alafu ilivyokuwa ajabu wakaleta basi kule Bunju ili vita iwe ya basi kwa basi.
Eti yani
Basi limekuja tupu, lina dereva. Sio kama magari ndio yagongane.
eti jamani, hivi wewe wazi
Tunawaambia, ngoja tumwambie Engineer Hersi, tunaomba chonde chonde tuleteni timu. Lazima walete timu kwa sababu pale jukwani kuna mtu atakaa. Za ndani jukwani kuna mtu atakaa. Hawataleta timu. Wasilete timu, washuke daraja.
Nisikilize, sikiliza. Hapa ni muda kuonyeshana unajua mimi nani, unajua mimi, unajua mimi nani. Ushakuiona? Ni muda wa kujitambua, kumjua mwananchi na mwenye nchi.
Ni muda
Wa kujitambua, kufanya tathmini.
Kutambua mwenye nchi na mwenye nchi. Sisi ni muda kutoa vitambulisho. Sio kwa mtu kwamba unajua mimi nani? Ndio sisi tushasema sisi hatuchezi na hatujacheza.
hapo anatoa ID.
Wagome waone. Wagome!
Wagome one.
Waambie wagome.
Kwanza wanaogopa.
Waambie wagome.
Wakigoma kwanza bodi ya ligi na TFF watafanya kazi yao ipasavyo kabisa.
Waambie wagome.
Kwa sababu sisi tumeishi ndani ya sheria.
Sisi tuna protocol. Tuna protocol. Ngoja nitumie kidogo kisheria elimu yangu, maana nimeenda kusomea China, sio kama nimeenda kucheza. Nitumie elimu ya wanasheria.
Ujaenda kununua vipodozi baba.
Nimeenda kusoma China wanasheria. Ngoja nitumie wanasheria.
Sio kununua vipodozi.
Ngoja nitumie wanasheria. Hapo tunaweka ushabiki pembeni. Mechi ya dabi ya Simba na Yanga, mechi haikufa. Aliyoiua mechi ni bodi ya ligi kiprotocol. Simba aligoma kucheza mechi ila kuua mechi.
Nisikilize, acha siasa. Natumia utaalamu, unajua natumia elimu. Nimetumia bilioni 2 kusoma.
Tutarudi tutazungumza. Tutapiga mahesabu ya bilioni 2 plus nauli na kila kitu. Mchakato utakaa sawa. Mimi nataka kujua kuhusu hizi sita hapa.
Ubwela, umeona huyu Mkongo? Huyu Mkongo huyu.
Ubaya, rudia, c'est bien.
Huyu ngoja kidogo nimuoneshe kuhusu huyu. Huyu Mkongo kasafiri kuja kuangalia Dodoma Jiji na Simba Sports Club. Shabiki wa Kongo wowote kazaliwa Kongo ujue ni Simba. Ukiona shabiki wa Kongo, shabiki wa Yanga, huyo ni dereva wa lori kutoka Tanzania. Iko kitu kijue. Ukiona Mkongo shabiki wa Yanga, huyo ni dereva wa lori kazamia kule. Huyu Mkongo umeona from Congo. Naye kanigea 5,000 tajiri from Congo. Huyu hapa Tajiri huyu.
Umekinga.
Wewe unajua huyu Mkongo ananiambia anakuona YouTube kule Kongo. Yeah, sisi ni watu wakubwa. Kwa hiyo tunapoongea okay, no problem.
Alafu unasikia Mpenja?
Kwa
Unasikia Mpenja?
Mimi nataka kujua hizi sita kwanza mmeziona?
Unasikia?
Sita, ngoja kidogo tuchambue. Ukimuona mtu wowote anamfananisha, anaitwa nani? Ngariba.
Ngariba.
Ngariba Mpanzu na wale wauza supu wa
Mpanzu.
Anaitwa nani Mpanzu?
Jangwani kama Ngariba Mpanzu.
Ngariba. Alafu watakiwa wajue kwamba Ngariba haogopi mkojo.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukimfananisha Mpanzu na wale wauza supu wa Jangwani watakuwa washtakiwe. Dube ana goli 10, katika goli 10 kutoa goli 3 za Mwamposa anabaki na goli ngapi? 7.
Usisahau dakika alizocheza. Dube kacheza dakika 1820.
Ngoja. Ukitoa haya, umeona balaa hilo?
Kwa mujibu wa takwimu.
Kwa mujibu wa takwimu, lakini nani Mukwala kacheza dakika ngapi? 120.
Ana goli 9.
Ana goli 9.
Alafu acheki katulia tu.
Acheki katulia, hatulingi hapo.
Tunakunywa juisi tu hivi. Sisi tumeamua sasa hivi kwamba the bad is back unstoppable, yani ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yani ubaya ubwela tafsiri yake ndio ile. So ametuita njoo mleftari, njoo mleftari. Ah, tumekuja, mnasemaje?
Tumeenda kula. Alafu tumevimba.
Kuna mtu kakaa mlangoni hata ananizuia akamwambia sikiliza, hii oda kutoka kwa GSM, mimi sina kadi, fungua mlango. Nimefungua, nimeingia, nimekula futari, alafu tunasema na watu tunasubiri tuwale. Mnasemaje?
Na wanashindwa kujua kitu kimoja. Hizi ni 60%, ni 60%, 60% za kikosi cha Simba. Bado hatujafika 70, 80, 90, 100. Hapa 60% tushaanza kushinda 6, 7, 8.
Umeona shughuli?
Na sio kama Bushman. Kwa maana tunashinda.
Wewe mimi siwezi kuchoka mimi huyu shabiki wa Yanga katokea wapi? Ah, katokea wapi shabiki wa Yanga? Umeona shughuli hizi?
Shida usiwewe Mandala bana, Mandala unaongea.
Njoo. Njoo huku.
Ana Mandala usipishane.
Unaogopa? Hana shughuli, anaogopa.
Elimu, mashabiki wa Simba tuna degree.
Sasa shangaa shabiki wa Yanga hajaalikwa, mimi shabiki wa Simba nimealikwa. Ndio ujue si international football. Shabiki wa Yanga hajaalikwa, shabiki wa Simba nimealikwa. Yaani nikuonyeshe picha nipo na bosi wao engineer. Alafu je tunaongea, tuna discuss nini? Ngoja nikuonyeshe mifano. Kuna kitu kwa tuna discuss kuhusu nchi. Yeah. Umeona balai?
Umesimama naye Engineer Hersi wewe.
Mifumo. Kitaalamu wetu tunaongea hapa tuna discuss nchi, unasemaje? Yeye tuna football.
Mnazungumza football.
Yaani kuna muda practical. Umeona, kwa sababu engineer mwenyewe anajua tu mpira hapo Simba, hawezi kumwalika shetani wa Yanga ataongea nini? Haya, shetani wa Yanga aitwe na engineer ataenda kuongea nini? Ukitaka protocol za kipira mtafute Mandala.
Lakini si wapo wengine kama kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga,
UP Godi Yanga ataongea nini? Mashairi. Hasa mashairi ataongea nini mpira?
Mau labda.
Mpira tukao ujue mambo rotation and equation pass. Mambo integral formula, ujue mambo ya nutrition and digestion.
Penetration pass.
Wewe unajuaje kwenye mpira?
Dribbling. Wanashindwa kuelewa kitu kimoja, na Simba ndo mashabiki wenye elimu. Katika ukitaka kujua mashabiki wenye elimu, njoo Simba.
Kubwa. Simba Sports Club.
Simba mashabiki wana degree, wana diploma, wana kila kitu. Simba mashabiki ambao wanajua kuongelea kuhusu mpira ni Simba.
Mpira. Na ndio hata engineer akitaka mashabiki wa kuongelea mpira anawaalika mashabiki wa Simba Sports Club.
Huwezi ukasema
Hiyo ndio siri.
Ili asikie football.
Asikie football. Wewe huwezi kumwalika eti shetani ataenda kuongea nini? Huwezi kuongea. Kwa hiyo akitaka mambo ya football hajui mpira, sasa anaongea nini?
Mbona mkomalia sana shetani?
Hajui mpira.
mashabiki wa Yanga mpira hajui na
Haya, Kizinga anaongea nini? Kizinga anaongea nini? Baraka anaongea, ah, huyu njoo wewe unaongea nini?
anaongea nini? Na anaogopa, njoo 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 njoo, anaogopa.
Anaogopa, anaongea nini?
Huyo shabiki wa Yanga.
Poa poa.